Baba Mungu anaweza fanya mambo makubwa zaidi ya yale tunayafikiri. Baba muumba mbingu na nchi anaweza fanya mambo zaidi ya yale tunayawaza. Yeye ni mwaminifu na jina lake ni ngome imara, kimbilio tena tegemeo la watakatifu. Asante na karibu ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayokuwa kwa kasi sana dunia nzima. Tumetamba mitandao yote ya kijamii pale Facebook Radio Fortune Africa, ingia Google tu Radio Fortune Africa, pale TikTok na hata X pia ni Radio Fortune Africa. Zaidi ya yote pia enda ndani ya channel yetu YouTube yetu, like, follow Radio Fortune Africa. Unaweza subscribe pia kushare, na baraka zake Bwana zinakuwa pamoja nasi kila kuchao. Kipindi hiki ni kipindi cha Kisima cha Matumaini, nahodha wa kipindi hiki nami hapa Mathew Ndeva nasema asante kabisa, maana kila Jumatatu hadi Ijumaa majira yale ya saa 10 hadi saa 12 asubuhi tunakuwa tuko gangari hewani kukutangazia baraka za Mungu, kutangaza anga iliyobarikiwa na kuipeperusha bendera kubwa sana ya kupendeza ya Kisima cha Matumaini. Uko wapi? Unanipata vipi? Neema ya Baba inatosha. 45 61 46 8, hiyo ni namba yetu ya Radio Fortune Africa. Neno lake Jehova majira ya asubuhi, kitabu kile cha Zaburi ya 126. Bwana aliporejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, warejeshe watu wetu waliofungwa kwa vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia akizichukua mbegu za kupanda, hakika atarejea kwa kelele za furaha azichukuapo magambo yake. Bwana alibariki neno lake. Israeli walikuwa matekani kwa muda mrefu, na haikuwa vyepesi na rahisi wao kutoka matekani, lakini ahimidiwe Mungu wa Israeli, maana pia aliwafungua toka matekani na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana alipowarejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Tuna vitu ambavyo tunaweza simama siku kama hii na kusema ni kama ndoto. Hakutukudhani tunaweza fika umbali huu, hatukudhania ni kama tunaweza ona haya tunayaona. Hii ni ndoto ya kwamba Mungu anaweza wainua wadogo toka chini na kuwaketisha na wakubwa, ya kwamba Mungu anaweza watoa watu katika aibu na kuwapa neema ya kutosha. Anaweza watoa katika vifungo na kuwafungua katika milango iliyobarikiwa. Ndio natangaza katika jina la Yesu Kristo, Bwana akusaidie toka katika mateka ya magonjwa ambayo imekushinda kwa muda mrefu, toka katika mateka ya umasikini anayekuandama kila wakati, toka katika mateka ya laana na mikosi inayokufuata. Bwana akutendee mapya makubwa tena ya kupendeza, njia zako zikafanikiwe. Ya kwamba Bwana alipowarejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Pokeeni ukuu wa Mungu, pokeeni kibali cha Mungu, pokeeni neema ya Mungu, pokeeni urejesho wa Bwana wa majeshi, pasiwe na yote atakayeteseka tena. Pokeeni rehema na neema za ajabu. E Bwana alipowarejesha watu wetu waliofungwa katika vijito vya kusini, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Bwana atuneemeshe, pokeeni neema ya kupanda. Ndiyo mnapanda katika hali ya kulia sana, mnapanda katika hali ya madharau mengi, mnapanda katika hali ya kuchekelewa. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia akizichukua mbegu za kupanda, hakika atarejea kwa kelele za furaha zichukuapo migambo yake. Ninatangaza katika anga yako asubuhi njema kabisa, pokea kibali cha watu watakaovuna kwa kelele za furaha. Pokea kibali cha watu watakayevuna kwa neema ya watu walioinuliwa. Rehema zake na upako wake Jehova ukae pamoja.